Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utafute ujue baba yako anapenda kitu gani. Usiende kwa watumishi wa Bwana mikono mitupu.
Ndiyo mama.
Ndio maana watumishi wa Mungu wamechoka sasa hivi, anakwambia kuniona 150,000.
Hey.
Wako sawa kabisa, wako sawa kabisa, kwa sababu Wakristo wanapenda vitu vya dezo. Hakuna vitu vya dezo kwenye ufalme wa Bwana.
Yes.
Ndio maana lazima utoe 150,000 muone mtu
Ndiyo. Ndiyo.
ataendeshaje huduma, atafanyaje kazi. Anaombea watu kuanzia saa 12 mpaka saa 1 usiku. Lazima. Huna 150,000, kaa pembeni. Lazima utoe chakula kitamu.
Hey.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Watu, jamani, watu hutozwa hela. Ndio, Wakristo mmekuwa wagumu. Watumishi tunaishije? Kuniona 150,000, kuniona 200,000, kuniona 500,000, halafu huduma inaendelea.
Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Watu wengi wanaongea, oh, wanatoza watu hela, wanafanya ndio, acha watu watoze hela, maana Wakristo hamjiongezi kwa mababa wenu.
Yes. Yes, mama.
We umeenda mahali umeombewa kansa imepona, ulikuwa uende India wewe, tiketi ya ndege shilingi ngapi? Kwenda na kurudi, halafu unakuja tu kirahisi rahisi tu. Haleluya, Bwana aliniponya kansa kwenye madhabahu hii, inajibu kwa moto. Wewe ungeenda India ungelipa bei gani? Jiongeze wewe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndiyo. Amina.
Lazima niseme ukweli.
Yes, mama.
Kama unachukia chukia, nitasema ukweli.
Ndiyo. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, Lord.
Mtumishi wa Bwana wanakuwa kwenye praise power kule mpaka saa 6. Mpaka saa 6. Saa 7. Mi mtu mzima nakaa mpaka saa 7. We umelala kitandani kwako umelala. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima ujiongeze.
Yes.
Sikiliza mambo ya Esau huko.